Studioni niko mimi Edison Mbega, mwanafunzi mtiifu wa Yesu Kristo, nikiwa naye Benson Mbega pale, na niko na mwenzetu hapa anajiita Ken Murimi pale kutoka maeneo ya Meru kule kama sijakosea.
Ken Murimi. Ken Murimi.
Anasema ni kijana wa Meru huyo. Kule ambao kuna kuzwa ule mti wenye unatafunwa huku.
Kijana sijui kama anatafuna huyu ndugu yangu, juu unatafuna sijui muguka na miraa ile unatumia ile
Mti ule. Sababu unajua ni zao ambalo linatoka huko sehemu za Meru, kaunti za Meru huko.
za Meru.
Hiyo ni mmea ambayo tumekuwa tukila wakati tulikuwa high school.
Naam.
Manake saa zingine unajua ukipewa ile assignment, si unaelewa saa zingine wiki za kwanza za nini za holiday hufanyi, sio? Sasa ikibaki wiki moja pale lazima ndo ili usiwe na usingizi.
Naam.
Ndo unala kabisa ndo upate kuwa macho mpaka umalize ile assignment.
Kwa hivyo
Sio inakusaidia saidia.
unasema ule unaondoa usingizi
Kwa hivyo
Eh. Hadi madereva hawa unaona wengine wakitoka kule Meru hawa, wakina Tamida hawa,
na huoni,
naam, naam.
Imani Coach hawa, wanakula ile mimea sababu ili usingizi isiwalemee katika njia, sababu zile night buses.
Naam.
na unaona huoni kuwa uko na ni madhara hayo katika afya yako.
Naam. Huoni kwamba ya.
Sasa unajua kwa vile huo mmea unatusaidia sana katika kuhakikisha kwamba uchumi ambao tuko nao sasa hivi ama katika inachangia sana katika uchumi wa Meru na pia Embu, kwa sababu na ni vizuri niambie wale ambao wanatusikiza kwamba Muguka inatoka pande ya Embu, some part of Mbeere ndio iko Embu County, lakini miraa iko imetoka pande ya Meru County kule pande ya Nyambene, Igembe na some part of Tigania.
Naam. Naam. Naam, naam.
So na miraa iko expensive. Kwa hivyo nusu yake unaweza pata ni 500. So ni kitu ambacho ukiangalia kwa nini miraa iko na value na inaenda outside Kenya.
Yeah, naam, iko na value sana na iko ghali kwa sababu hata huku mitaani sioni vijana hawa wakitumia miraa, ni muguka.
Yeah, ni muguka tu.
Naam.
Ile inatoka 30 bob, 20 bob unapata.
Sasa naam.
Eh.
Na mbali na kutafuna huu mguka, je, unaweza kutumia kama chakula chengine, maybe pengine upike kama mboga vile za majani?
Ah, ile huwezi kafanywa vile.
Eh,
Ile tu iko vile tu, yani iko na ile iko intoxication. So ile iko na vile inakulewesha kidogo. Alafu inakuonyesha kama saa hii tuseme maisha imekuwa magumu.
naam.
Kuna vile inakuonyesha maisha yote iko the same ya wamebalance. Inakuonyesha vitu iko balance tu, inakudanganya kwa njia fulani.
Naam.
Yeah.
Nazungumza hivi kwa sababu kuna kijana mmoja ambaye nilikuwa ninasoma naye katika shule ile ya upili kule, ni Mkikuyu.
Meru. Oh, wale wa Central.
Sasa yeye alikuwa ananiambia kwamba zao lile wanalipanda zaidi kule na huwa wanalitumia kama mboga na huwa liko tamu sana, anasema vile. Sasa sijui kama jambo ni kweli namna ile huwa mnalifanya kama mboga ama alikuwa ni porojo zake.
Nafikiria mimi kulingana na vile kulingana na ile environment nimekuwa, sijaona ikikua kama mboga ndugu yangu, kwa sababu ile ni kitu ambayo ile kitu inalewesha ndugu yangu.
Naam.
Sasa mboga ile mboga ileweshi.
Kwa hivyo
Wewe si ile siku tukikuwa tuna nyumbani ile siku kanunua mboga.
Na kwa sababu
Sasa ile mboga
kwa hivyo liko huku, kwa hivyo kuna madhara.
mbona kununua muguka ndugu yangu na iko na madhara ya kivyake.
Na sasa mbona hao wenzetu wa huko na wanataka hili zao hile ama tuseme mmea huo
mmea huu uletwe.
Lakini haina makali ndugu yangu ukikompea.
uuzwe huku?
Wewe umewatch zile umepata matangazo ambayo yameangazia dawa za kulevya jinsi zilivyo, na umeona cocaine sio, na labda wewe umesoma soma sio? Unajua mambo ya cocaine, unajua mambo ya inaitwa nje kuna heroin, unajua bangi, cannabis, si ndio?
Naam, naam, nafahamu sana.
Na ukiangalia madhara yake ni makali zaidi kuliko haya. Sasa
Kabla hujamaliza nataka nikukumbusha kwamba dawa yoyote ile inayolevya hiyo jambo hilo tayari ni madhara, kwa sababu kusema ya kwamba dawa hii iko na madhara makali zaidi kushinda hii, utakuwa unanikosea. Na labda pengine ungesema ya kwamba mmea huu uko na dawa hizi ziko kama vile sigara, huo mguka, lakini haujalazimishwa kwamba ukaweze kukula.
Iko lakini ndugu yangu.
Unaona, ungeniambia hivyo hapo tungeelewana.
Ndio nakwambia sawa, lakini sasa wale wanaopiga vita hii maneno ya miraa na muguka, ukiangalia wale wengi ile bidii ambayo wanaweka kupinga hii hawaweki hiyo katika ndawa zingine za kulevya.
Kwa naam.
Kwa hivyo pale kuna unfairness. Alafu ukiangalia hii muguka, ukienda kule pande za Embu imelipia wengi school fees, imetsettle bills za watu wengi sana. So ukiangalia inakaa unfair. So on my argument ninaweza sema kwamba Kwanza zile ambazo ni ziko na effect ambazo hazisaidii, hatujui zinasaidia kina nani. Kwanza zipigwe vita kwanza, alafu kutoka hapo tutumie.
Lakini sasa tunaambiwa zao hilo tuseme huo nini, huo ndio unatumika sana huku.
Naam. Na la
Na ni kwa nini sisi tu watu wa huku sehemu za pwani wa wale wakuwe
Mm, mm,
ha,
affected na wale kule nyinyi wale kule wapate faida.
mm, mm.
Huoni kuwa hiyo iko ni fair pia?
ni iko unfair pia.
Sasa ukanifanya namna gani? Sasa unajua ile kitu kula ni kwa sababu ni yako, ni kwa nini yako inaitangwa aje? It's your will, unaona? Sasa will kwa Kiswahili tunaita, tunasema nini? Will.
Yani ni kitu ambacho hakilazimishwi, kwa hivyo ni hiari yako, ni hiari, naam.
Kwa hiari,
Ni hali yako, sio? Sasa ukiangalia sasa, alafu pia unajua unaangalia pia wale ambao wamefaidika sana. Unajua unaangalia ni kama sasa wewe umetoka Kilifi, si ndio?
Okay, samahani kiasi kwa sababu unasema kwamba tuangalie wanaofaidika sana.
Eh.
Kwa hivyo ina maana kwamba okay, ngoja subiri kidogo nipate kumaliza hii kauli yangu.
Ina impact gani kwa economy yani? Eh. Mm.
Unasema kwamba tuangalie wale wanaofaidika sana.
Mm.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba mimi na familia yangu tuseme ya kwamba mimi na maybe tuseme tuko na viongozi wapore mali kwa sababu watakuwa wanafaidika.
Mhm.
Kwa hivyo tusiwapinge kwa sababu wanafaidika.
Ah, ona ona.
Na pia umesema kwamba
Eh.
zao lile limelipia wengi school fees kule.
Mm.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba sasa wale ambao wako kule wasome, wao huku watoto wa huku waharibike.
Mm. Mm.
Okay, sijapinga uuzaji wa zao hili, sijapinga uuzaji wa zao hili na naam.
Ah, ah, hapa Nakuelewa unavyomaanisha.
Na kama sipingi, ina maana kwamba basi zao hili likaweze
Sasa kuruhusiwa tu, lakini
kuruhusiwa, lakini likawe na kama si side effect, likawe na ule utekelezaji wake ama
effect, side effect. Eh.
udhibiti.
udhibiti wake ukuweze kuongezwa zaidi.
Sasa hapo sasa nilikuwa nasema ukiangazia ka serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti, sio?
Naam. Ah,
Ikiwa wanaona ili huu uuzaji wa muguka na wa miraa na umeaffect vijana katika huku upande ya pwani, ambaye tumemwona gavana wa Lamu, tumemwona gavana wa Kilifi ambaye ni Gideon Mung'aro pale na Abdul Somani Shariff Nassir pale akipinga masuala ya kuuzwa kwa muguka huku pwani, na wakakubaliana kwamba ile mambo hawataki.
naam.
So nilikuwa nafikiria pia unajua kama wanaona hivyo wanaweza kuketi chini serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti hizi kaunti za Mombasa, wakaweka zile zinaitwa conditions. Unaona zile conditions ambazo zina limit ile ile nini hiyo effect inaweza control hiyo effect kwa vijana pia, kwa sababu huwezi ukaangazia pande moja peke yake.
Hapana, kitu chenye tunataka ni kwamba huo, yani kukuwe na total close, yani kuwe hakuna mambo ya kukula muguka kwa sasa hivi huku. Tunataka yani usifike uliwe huko majuu.
Hapana ndugu yangu, sidhani hiyo ni swali inaweza wezekana, kwa sababu ukiangalia hiyo mimea pia imetoka pande ya mlima Kenya.
Sasa tunataka uuzwe, ulimwe huko huko na uuzwe.
Kuwa na condition, kuwa na condition. Kama vile wewe unajua vizuri pombe si nzuri, sio?
Pombe gani? Najua kuna aina,
Pombe.
Pombe ni aina tofauti tofauti, na pombe ninayojua mimi ni ile pombe ya mnazi ambayo haina madhara yoyote
kuna za pombe haina madhara.
Sasa sema pombe kama Chrome, ya, nasema pombe kama ile aina ya Triple Haze.
kiafya.
Sasa hizo
Zile
Sasa
zinatengezwa na chemicals, si ndio?
na zile chemical zile
zile unasema visisi hazipaswi, si ndio?
as in,
Wewe kiwewe hutaki watoto wanywe, si ndio?
okay, zile pombe hata huwa zimeandikwa ya kwamba do not sold this to people under the age of 18.
Zimeandikwa, si ndio?
Sasa
Lakini siko watu ambao wanauzia watoto bado wakiwa 14, chini ya miaka 18, si wako?
ni kwa sababu ni biashara nimeanzisha na sitaki nipate loss, so itabidi nimuuzie.
Sasa ndio nakwambia sasa, ikiwa hivyo sasa, serikali inaweza ikiweka zile condition.
Sasa hizo conditions zenye tunasema hizo tunasema kwa sababu ukienda katika hizo sehemu zile unapata kule watu hawauzi kule kwao kabisa, total hawauzi kule kwao,
Okay, acha nikuulize swali.
Nani alikwambia hivyo? Ah, wanauza ndugu
hawauzi kule kwao.
Acha nikuulize, mbona huko watu hawali?
yangu. Watu wanala, mimi sina kwambia mimi nimela mimi.
Hapana, na
Ni juzi tu ulisema kuwa huli wewe,
Mimi nimewahi lakini sasa high school sasa nayo.
sasa hivi unakula.
Sasa nimekawia.
sababu ni gani?
Kwa nini? Sababu ni ipi ya kuwa umekawia kukula?
Ah, ifika pahali ambapo mimi mwenyewe nimekatazwa na nimeambiwa na mzee nisile.
Kwa nini usile?
Sababu ni ulimuuliza sababu ni gani?
Kwa sababu nini akasema?
Ah, sitaki kutaja sababu kwa sababu nikitaja, lakini Yeye mwenyewe kimaoni yake aliniambia kwamba itani affect ama ita affect
Oh,
Okay, so muguka has effects
our.
iko na effect. Lakini sasa watu wa huko wanapenda utuje utumike sehemu za
when in use.
Unajua ukisema hivyo pia pombe unajua pombe kama unajua hii ABL, si ndio?
pwani.
East African Breweries Limited. Si ndio?
Okay.
Ile si ya Kenya, si ya ifanywi Kenya peke yake.
Samahani, samahani kiasi, samahani kidogo.
So hata hiyo PCJ.
Unapozungumzia pombe zinazotengenezwa kwenye viwanda, alcohol pale ndani huwa iko na kiwango, unanielewa? Unaambiwa hii kinywaji kiko na alcohol kama 18% ama 9%, 7% alcohol. Sasa unapozungumza kuhusu pombe za kwenye kiwanda, unaleta hoja ambayo haina, tuseme haina msingi, lakini okay, tuzungumze hizi pombe ambazo tunazigenerate sisi kama
Kwa hivyo wewe
Sisi wenyewe kama tuseme kama
wenyewe, kwa sababu mimi mtu wa pwani nasema kwamba pombe ni ya mnazi. Huko kwenu
umekunywa mnazi wewe?
mimi si mtu wa kutumia vileo ama uraibu wowote, kwa sababu katika mafundisho ya kibibilia huwa tunakatazwa kufanya hivyo, ndiposa huwa situmii, lakini ni kinywaji
Una mbona unapendelea mnazi?
okay, tunaongelea mnazi kwa sababu mnazi ni kitu ambacho kinatoka huku pwani na kule sehemu za huko bara, wengine huwa wanatengeneza, wanapika kile sijui kama wanagema ile pombe ingine tunaita
ambacho nini
Muratina.
sijui nchang'aa si.
chang'aa.
Ah, mchanga hiyo ni ya pande ya nini, ni ya Western.
Naam, kuna hiyo kiratina.
Sasa sisi kuna muratina.
Sasa unapata katika sehemu za kule Mlima Kenya, yule naibu wa rais alipiga vita sana uuzaji wa pombe ile, na mbona na watu wakakubali
Hakuna wapwani ambao waliteta kuhusu jambo lile, na hakuna watu wote wa nchi hii waliteta kuhusu jambo lile, lakini viongozi wa pwani wanapopigania kuhusu muguka ambao kuna madhara mengi kwa vijana wa pwani inakuwa vurugu.
ile. Lakini sasa mbona kwa nini?
But let me tell, unajua sincerely speaking, unaona wacha nikwambie kitu.
Okay, dakika naam.
Wakati unapofanya ile argument yako, unaona dhidi ya kitu fulani. Ukiangalia hatuwezi tukasema, we cannot say that ati pombe nje haribu vijana wengi pale Mlima Kenya. Jinsi naibu wa rais alivyokuwa alikuwa anasema ama alivyokuwa akiwasilisha hoja zake kwamba anapigana na zile dawa zile nini pombe kule. Lakini ukiangalia pia kuna pombe inaitwa busaa, unaijua ya chang'aa, umeisikia vitu kama hiyo, si ndio? Iko kule Western.
Mimi si mtu wa kujua hayo mambo,
Sasa kule Western ukipata effect zake, si ndio? Unapata kule labda watu wanakunywa lakini haina effect mingi, lakini kuna effect mingi sana. Pombe ambayo iko kule Mlima Kenya ina affect vijana wengi. So wanahofia kwamba ina kill generation. So ndio maana wanaipigana nayo kule kwa sababu inakuwa manufactured huko.
Oh, so kule wanapiga ile generation ya kule ikuwe nzuri, lakini watuletee huku ile generation ya huku.
ikuwe nzuri.
Kule wanja kataa muguka ndugu yangu.
Kule hawali muguka, nasikia kule nasikia hawali muguka.
Mbona unasema awali?
Sawa basi, imekatika dakika 33 baada ya saa 3.
Da,
Tutarudi muda usio mrefu na swala hilo tulizungumzia kwa upana zaidi na tuweze kuweka mambo yetu sawa katika kama Wakenya.
naam.